Hello.
Halo, habari gani Judy?
Nzuri sana.
Ni Gidi na Ghost eh?
Eh.
Na bona una sound na raha, ukae ni kama mtu amekosana na bwanake jamani. Miaka ngapi? Miaka 3.
Tatu.
From 2017.
2017.
Eh.
Huyo si ashapata mtu jamani?
Aha.
Huh?
Akipata ni sawa.
Kama akipata ni sawa.
Ndio, sasa mimi nataka confirm kama amepata, akipata ni sawa, asipopata pia itaendelea mbele.
Eh. Pia ni hivyo. Hey, hey, Adhiambo, Adhiambo, Adhiambo. Na unajua umesema kwa Kisumu.
Eh, hapo Kisumu.
Kisumu miaka 3 hapo Kisumu. Unajua Kisumu kweli?
Sasa sijui kama mimi sasa sijui kubahatisha tu.
Unataka kubatisha tu. Kwa hivyo bado unampenda.
Eh.
Na hao watoto wawili ambao mko naye mnao naye wako wapi?
Eh?
Wewe ndio uko nao watoto wawili?
Eh, mimi niko na watu wawili.
Na huwa anawashughulikia?
Si sana.
Si sana, na huwa anawaona?
Hapana.
Hajawahi kuwaona tangu mwachane.
Eh, kwanza huyu wa pili nilienda kwake venye tulikosana, nikaenda kwake. Kwa bahati mbaya nikapata mimba. Sasa huyu hajawahi muona tangu nizae mpaka leo.
Ngoja kidogo. Unasemaje tulienda kumwona kwa bahati mbaya ukapata mimba? Jamani, bahati mbaya
Bahati mbaya gani sasa?
Ndio, ona 2019 nilimpigia akaniambia niende, alikuwa Kapsabet.
gani? Eh? Eh.
Sasa nikaenda, venye nilienda tukaspend night na yeye. Sasa tena akaleta kichwa sijui maji sijui. Sasa tena nikatoka nikamwacha. Sasa hapo ndio nikatoka na mimba ya huyu wa pili.
Guy, yani ulienda kumtembelea tu ile amekuita tu ni aje kuja tuongee.
Nilienda kwake sasa nikijua tumesha maneno yanaenda kutengenezwa. Sasa tena akaleta kichwa tu.
Eh. Yaani baada tu ya kufika pale muka spend night na baadaye akaleta kichwa.
Eh.
Na ukagundua kwamba amekupachika mimba nyingine.
After 2 weeks.
Hii. Okay, na umekuwa ukiongea naye of late, mali yuko?
Eh.
Anasemaje?
Nilimwambia mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa alikuwa ananiambia ati niende nimpelekee mtoto akae na yeye huko. Sasa unajua mimi pia naogopa labda.